Kwenye hii video nitakuonyesha jinsi ya kuweza kufungua Fxpro Real account. Kwa hiyo ili uweze kufungua Fxpro Real account utabonyeza hapa walipoandika open real account. Fxpro huyu ni broker kama walivyokuwa broker wengine. Kwa hiyo baada ya kubonyeza pale itakuletea page kama hii. Kuna hii account ya kwanza ambayo inaitwa Fxpro Standard. Unaweza kaangalia hapa mini deposit. Hasa minimum deposit refer to the minimum amount of fund you need to transfer into your account to start trading. Hapa hajaonyesha. Show more details. Hapa pia hajaonyesha. Alafu akaunti ya pili ambayo Fxpro anayo ni hii hapa Fxpro Low. Anasema ni parade pricing and ultra fast execution with added benefit of razor sharp spread starting at zero. Hii Fxpro Low ni akaunti ambayo inakuwa ina spread ndogo sana ambayo ni zero spread, na minimum deposit ni $1, $100 kwenye Fxpro Low. Naona hii ni nzuri, best for pro trade. Na maana hii ina zero spread. Alafu akaunti nyingine ni hii hapa Fxpro Elite. Hii Fxpro Elite inatakiwa uwe na $1,000. Anasema upgrade to Fxpro Elite account for the ultimate trading experience, enjoy all the future flow with exclusive rebates and picks. Sasa hapa mimi akaunti ambayo nimeipenda, ni hii hapa, ni hii hapa, hii ya pili hapa Fxpro Low. Hii ni akaunti ambayo nimeipenda Fxpro Low kwa sababu minimum deposit ni $100, alafu pia ina zero spread. Kwa ili niweze kufungua hii akaunti yangu nitakuja kubonyeza hapa continue with low, lakini nitafungua katika akaunti ambayo nitatrade kwenye MetaTrader 5. Kwa hiyo nitakuja hapa continue with low. Alafu hapa nitachagua currency. Currency ni USD. Always chagua USD. Execution method hapa kuna netting pamoja na hedging. Execution method hapa nitachagua, nitaacha hiyo hiyo. Alafu hapa nitakuja kubonyeza walipoandika create account. Kwa hiyo nitabonyeza hapo create account. Naona account yangu tayari imeshaweza kutokea. Account yangu tayari imeshatengeneza. Kwa hiyo utaona hapa ni hii hapa Lili balance ina zero kwa sababu ni account ambayo ni mpya. Unaona? Kwa hivi ndivyo jinsi ya kuweza kufungua Fxpro Live account. Nitatengeneza video nyingine jinsi ya kuweza kuonyesha jinsi ya kuweza kuunganisha Fxpro account na MetaTrader 5. Kwa leo ngoja niishie hapa.